Thank you. Let us read from John chapter 6, verse 34. John 6:34. Then they said to him, Lord, give us this bread always. Verse 35. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Let me repeat again. John chapter 6, verse number 34. Then they said to him, Lord, give us this bread always. 35. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Good morning, church. It is well. You're welcome in Jesus' name. The verse that you just read were the ones from the mouth of our Lord and Savior Jesus Christ, explaining who he was and who he is today. Akasema kwamba yeye ndiye mkate, is the bread of life, mkate wa uzima. Na akasema kwamba yeyote ajaye kwake hatasikia njaa tena. Na akasema yeyote atakaye muamini hataona kiu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, just a few minutes, illustration of this scripture so that we can understand, tuelewe where we as Christians we get our fulfillment from or satisfaction. Yesu akinena maneno haya alitaka kueleza sisi tunaosikia waaminio kwamba tunapokuja kwake, tunapomwamini yeye atatushibisha, atatutosheleza, atatujaza. The first verse pale inasema 35, mwenye anakuja kwake hatasikia njaa tena, na mwenye anamwamini hatasikia kiu tena. Hii tu sio njaa ya tumbo ama kiu ya maji, lakini Yesu alikuwa anamaanisha tutakapoamini neno yake, kwa sababu Yesu anawakilishwa na neno. Kupokea neno ya Mungu, kuiamini ni sawa na kwenda kwa Mungu, ni sawa na kula chakula cha kiroho. Kulisoma neno, kuliamini. Tukilisoma neno na tukubaliane na vile inasema. Kama inasema mimi ndiye Bwana ninayekuponya ama ninayekubariki, tukubaliane na hayo maandiko na tuchukue kwamba uponyaji wetu tukiwa wagonjwa unatoka kwa Mungu. Anasema mimi ndiye ninaowapatia uwezo wa kubarikiwa. So tunaposoma hivyo na tukubaliane na hiyo na tukubali hiyo neno iwe sehemu yetu. Kwa kuamini neno ya Mungu, Roho Mtakatifu huchukua nafasi ya kutupatia amani. When you believe the word, the Holy Spirit brings peace in our hearts.
Na hiyo amani ambayo inaondoa shaka, doubt, ndio unaona mtu anasoma neno hata akiwa mgonjwa, akiamini vile neno inasema, anapata amani. Ile ugonjwa haimsumbui tena, japokuwa ni mgonjwa. Ile ugonjwa ama shida akonayo haimpatii tatizo katika moyo, kwa sababu amesoma neno ambayo inasema Mungu ndiye mponyaji. Akaishika, akaiamini. So huku ndiko Yesu alilinganisha na kushiba na kutokusikia kiu. Tutapata kutulia katika maisha licha ya mahitaji mengi tuko nayo na hali ambazo tunapigana nazo daily. Tukilichukua neno la Mungu, tulisome, tuliamini, linatueleza hata wakati kuna matatizo na hali zinazokumba maisha yetu, Mungu atasimama nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo hakikisho ndani yako plus amani ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu, unapata kutulia, unapata kutosheka. Sasa hiyo ndio inaitwa kushiba. Unatoshe, ama unalinganishwa na mtu amekula chakula ameshiba. Bwana asifiwe. Ni vile tu sasa ukikaa chini kula chakula after service, maybe utakula ule chakula ushibe, kwa tumbo ushibe. Hata ukitembea kwa barabara ukiona wanauza hizo chakula wanauza, hautakuwa na ile hamu ya chakula kwa sababu already umeshiba, si ndio? The same neno ya Mungu inafanya hivyo. Tukisoma, tukiamini, na zaidi ya yote James, soma James chapter 1 verse 22. Zaidi ya yote tukubalie ile neno itutawale, tuwe tunaifanya vile inasema, because when we become doers of the word, James ukifika hapo, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourself. Tunaposoma neno, tunapoliamini na tuna apply vile inasema, tunakuwa doers. What happens? Hiyo neno itakuwa na uwezo wa kututuliza sisi. Bwana asifiwe. Kumbukeni kwamba neno hii iko hai, inaongea. It is alive, it talks. So ukiwa Mkristo wa kuisoma, kukubaliana nayo na kupractice vile inasema, what happens? Hii neno itakuongelesha, itakushibisha, itakupea amani, itakupatia hakikisho ya kwamba it is well with you. Kwa sababu wengi wetu bado hatujafika hapo, ina stages. That's why unaweza pata sisi ni Wakristo ndio, lakini tuko na a lot of anxiety, woga mwingi sana, tukiuliza haya yatafanyika namna gani, kule tutafika namna gani, nitafanyaje, itakuwa namna gani? We are fighting in our hearts with doubt. What you need to check is this. For this word to talk to you, you must be doer of the same word. Say after me, for the word to talk to me, to give me peace, I must be a doer of the same.
Kama hauna tabia ya kupractice neno, ni vigumu sana Mungu atumie neno hii kukuongelesha. Hata saa hii wakati mahubiri inaendelea, wale watu ambao hatuna tabia ya kupractice neno, kwao saa hii ni kama tunawapigia story. Akili zao ziko mbali sana. They don't get what is happening. Hata ukimuuliza after service atakwambia sijui. Lakini wale wana practice neno vile inasema, Mungu naye anachukuanga the same same word anatuongelesha naye. Na kila neno inasemwa hapa, utakuta mtu anasema hiyo ni yangu, hiyo ni sauti yangu kutoka kwa Mungu. Directly Mungu anamuongelesha. But if you are not a practicing Christian doer, when you come to a teaching service like this one, what you can hear is noise and look at people walking around, jumping, sitting down. Jesus said, I am the bread of life. Those who come to me will never hunger. Those who believe in me will never thirst. Satisfaction, kutosheka, kuwa fulfilled na kuwa contented in life. Unaweza kuwa na kitu kidogo sana lakini umetosheka. Si kwamba hautaki nyingi, lakini ni lifestyle ambayo umejifundisha kutosheka na mahali Mungu amekuweka for that time, ukiamini tomorrow will be better than today. If I'm talking to you, amen. Siku hizi shetani kukamata Wakristo ni rahisi sana, kwa sababu anajua Wakristo wengi hawajaanza kuwa practicing Christian doers, hawajaanza kuwa watendaji wa neno. So anajua hawa watu wako na a lot of anxiety, worry, masumbuko ya rohoni na akili. Nitafanya aje? Itakuwa aje? A lot of unsettlement. That's why anakuja anaanza kuleta offers. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. And because hatujajifundisha kutosheka na ahadi tuliyopewa hapa, hatujajifundisha kusettle down na kukubali hali tuliyo sasa hivi, tukiamini Mungu for better tomorrow, tunadanganyika na shetani. Unakuta ushanyosha mkono, umeweka mkono mahali hufai kuweka mkono, umechukua vitu hufai kuchukua, umefanya mambo hufai kufanya, umesema maneno hufai kusema. Kama Kristo ni mwokozi wa maisha yetu, basi ahadi zake zitutosheleze, zitutulize. Sema tulia. Sema tena tulia. Ahadi za Mungu zikutulize, kwa sababu alichoamini si mwanadamu. Asipofanya leo, kesho atafanya. Let us allow Jesus to be our satisfaction. Hata watu wengi wako na a lot of grudges na wengine, mapigano, mifurutano, huyu anachukia huyu, huyu anaongea vibaya, kwa sababu amekuwa anatarajia huyu atafanya hivi, anatarajia huyu mwingine naye atafanya hivi, anatarajia nao pande ile kutakuwa hivi. Anasahau huyu mtu unatarajia kwake ni mwanadamu, si Mungu. Only Jesus is the same yesterday, today and tomorrow. Man can change. Mwanadamu anaweza Kubadilika, lakini Mungu hawezi badilika. That's why watu wanapigana, wana grudges, wanapelekana kotini, wanabishana, wana a lot of struggle because tumeweka, tunatarajia nifanyie hivi nitatulia, na mimi nikipata hii kwako nitatulia. No, our satisfaction should come from Jesus. If God used man, bless God. But if man fail, Jesus cannot fail. Toa macho yako kwa vitu zinaonekana na macho, including your fellow man. Replace with Jesus. You'll never be disappointed. Hallelujah. Amen. Yes. Anasema atakaye kuja kwangu atashiba, atakaye niamini hatasikia njaa tena. Inamaanisha nini? Tukiamini neno hii, tukichukua neno vile ilivyo na tukubali tutawale. James 1:22, tuwe watendaji wa neno. How do you know whether the word rule you? Is when you are a doer of the word. Tukikubali neno tutawale, what happens? Holy Spirit ataleta amani ndani ya roho. Unaweza kuwa wewe ni maskini lakini umetosheka kwa sababu of the peace in your heart. Amen. Na not that hauta grow. Najua hapa nimesimama si pangu, but sina worry na anxiety. I know the one is in me, he will make a way for me out of this situation. So I have peace now. Because most of us cannot pray today. The moment unaenda kupiga magoti kuomba, unakumbuka hauna hiki, hauna kile, hauna hiki, unakumbuka una grudges na watu. Sasa unafikiria kuhusu issues, unakosa fellowship na Mungu. Because you expect to be satisfied by this person, by this thing, by that, by that. No. Lift your eyes and look unto Jesus, the author and finisher of life. Yeye ndiye mwenye uhai, uzima peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Tukisema sasa tupige magoti tuanze kuomba, utaona watu wana struggle sana. Na si kwa sababu hawataki kuomba, wanataka kuomba, lakini wako na a lot of fear ndani yao. Hawajashiba, wana kiu. Kuna vitu wanakimbizana nazo hawajapata. Kuna mambo wametendewa, wanauliza kwa nini nimetendewa hii. Nataka kuanzia leo ujichukue hivi, mimi nikiwa na Yesu niko sawa. Whether nipate hiki, nipate kile. As long as I have Jesus, it's my everything, it's my all in all. Whether I get money or I don't get money, Jesus is money to me. Because hiyo neno ambayo unaiamini umepata amani kwake, ndiyo ina manufacture pesa. Ndio inafanya nini? Ina manufacture pesa. Where there is a word, there is everything. That is why Jesus said in John 14:6, I am the way, I am the truth, and I am what? Life. Everybody's looking for life today. So life is not in that contract you are chasing. Life is in relationship with Jesus. Because a contract can miss your ground today. But if Jesus is in your heart, tomorrow another one is coming. If I'm talking to you, be satisfied by Jesus. Let Jesus fill your heart more than silver and gold.
Let Jesus satisfy you more than human relationship. Tell your neighbor, let Jesus satisfy you more than human relationship, more than silver and gold. So ukifika hiyo kiwango, unatosheka na Mungu na neno yake. Life yako imetulia. Ya? Wewe si mtu utaweza kupigwa na mawimbi za dunia hivi. No. Hata mazuri yakija, utaya examine katika neno kwanza. Ni mzuri, yes, but hii ni ya Mungu ama ni ya shetani? Because hata shetani pia anapeana vitu ambazo zinakaa kusatisfy mwanadamu. Yeah? Shetani pia anapeana vitu ambazo zinakaa nini? Kusatisfy mwanadamu. But you need to ask yourself, is this from God or from Satan? In as much as you need this or that, is this from God? Don't be desperate for anything. Cry for relationship with Jesus. Take my example. I have learned to take Jesus as my whole. Whether I have this or I do not have this. Jesus is my whole. I know, I know, I know that Jesus is my Savior. I know, I know, I know that Jesus is my Savior. Sing it again. I know, I know, I
That Jesus is my Savior.
Let Jesus satisfy you more than money can do, more than anything can do to you. Jesus said, those who come to me shall not hunger. Those who believe in me will not thirst it again. Kwa nini alisema hivyo? So that we can settle our hearts and give him genuine worship. Ili tuweze kutulia na tumtumikie na tumpatie ibada inayokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi kwa sababu hatuna hiki, huku ni kubaya, hapo kuna shida, hapo kuna hii, we cannot give God worship again. Tuna para barabara, tararara. Mungu anaangalia anauliza, for sure, what can satisfy man? Hata ukipewa urithi wa dunia hii yote, hautatosheka. Hata kila mtu akikupenda, akikuappreciate, you are good, congratulations, you are the best. Hata ukongratulatiwe na kila mtu, still hautatosheka. The only one who can satisfy us is Jesus.
Ukiamini vile ameahidi kwa neno yake, Roho wa Mungu atakupea amani. Wewe ni mgonjwa, lakini ahadi ya Mungu inasema nitakuponya. So ukiamini hiyo ahadi, Holy Spirit anakupatia amani ya kungojea mpaka akuponye. Nasema akipenda ataniponya. If it is your will, you will do it. Wanasemanga aje? Wanasemanga ikimpendeza Mungu atashughulika. Otherwise, it's not an issue to me. If it pleases God, you know what to do. Are you to that level? Eh? Those Christians wanasema, it's not working. Yes, but don't worry. If it pleases God, he will sort it out. Mature Christians ambao hawana njaa na kutetemeka kwa sababu ya what they do not have. Let Jesus be your whole. Say amen. Such that hata ukosewe, ufutwe kazi, Jesus remains to be Jesus. The fact that wewe ni Mkristo haimaanishi huwezi futwa kazi. Amen. The fact unaenda kanisa synagogue haimaanishi huwezi kataliwa na wazazi. Who told you? Who told you? The fact wewe ni Christian, it does not mean Satan will not fight you. You are his best target, urgently needed. But what settles our heart is this: no matter what may come my way,
Life is in your hands.
no matter what may come my way,
Walk my way, my life is in your hands.
is in his hands. No matter what come my way, my life is in his hands. No matter what come my way, my life is in his hands. Hii inamaanisha nini? Ule mtu ametosheka na Mungu. Kuwe kuzuri, kuwe kubaya, Jesus is my all. Can you clap your hands for Jesus? Hallelujah. No matter what happened to me, my life is in his hands. No matter I get it, I lose it, my life is in his hands. Blessed be the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Let us accept Jesus, our great satisfaction, fulfillment that settles our hearts. Na usireplace hiyo na mwanadamu. Hata awe mke wako ama bwana yako ama mzazi ama mtoto ama mwajiri wa kazi ama pesa, payslip yako, don't replace that. If you replace that, you commit suicide. Praise the Lord. Sasa siku hizi watu wakija kanisa hawapatii Mungu ibada, wanabeba vitu mingi zile walitarajia ziende mzuri, asikuenda mzuri. Sasa hata wakiwa mbele ya Mungu, hata wakipewa dakika ya kuomba, wana keep telling God about those things instead of worship God. Father, Here, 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 this one, this one. It's time for worship. It's not time for asking. We are not settled. We are not satisfied. In fact, your answer will come faster when you will not ask about it, but you ask about his presence to follow you. Majibu ya maombi yetu itapatikana haraka wakati ule tutasahau hizo vitu kama tushamwambia Mungu, lakini tukimbizane na presence yake iende nasi. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Let Christ's presence in your heart mean everything to you. What shall I fear? Yeah? Surrounded by your love, everlasting love. Why should I care what people say? They don't know what you mean to me. What shall I fear? Why should I fear? Why I love you, surrounded by your love, everlasting love. Why should I care what people say? They don't know what you mean to me. You are the reason I sing it. You are the one for me. You are the one for me. You are the reason I live. You are the one for me. You are the one for me. Why should I fear? Why I have you surrounded by your love, everlasting love. Why should I care what people say? They don't know what you mean to me. Second Timothy chapter 1, the Bible says, hawa watu waliomwamini Mungu wanasemanga hivi, no matter what. 2 Timothy 1:12, for I nevertheless, for this reason I also suffer these things, nevertheless I'm not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that he is able to do what I have committed to him until that day. I know. Sema I know. Sema I know my God is able. Thank you, Jesus. Be satisfied. Be contented. Let Jesus mean everything to you.
Na mambo yakija yakuzunguke, muone Yesu akiwa ameinuliwa zaidi kuliko hizo vitu zingine zinakuzunguka. Muonyeshe Mungu kwamba yeye ni zaidi ya vyote. Amen. Muonyeshe Mungu hata bila hiki, bila kile, bila situation yoyote, bado unabaki kuwa Mungu na nitakuabudu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tukiwa na Kristo, yeye ni zaidi ya vitu vyote. Na unajua inamaanisha nini? We are not foolish. Sisi si wajinga. Lakini tukipambana na haya yote tunapambana nayo, hatutayapatia uzito sana, kwa sababu tunajua aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko hizo vitu zote zinazunguka. Ana uwezo wa kurekebisha kile kinaenda vibaya. Amen. Kufika hiyo kiwango, stage ya kwanza nimesema uwe mtu wa kusoma neno yake na kuiamini, kukubaliana na vile inasema. And then uwe mtu wa kutenda vile neno inasema, kwa sababu kama wewe si mtu wa kutenda vile neno inasema, hiyo neno haiwezi ikazaa amani ndani yako, because unahitaji amani ili uwe na nguvu. Mtu ambaye hana amani anakaanga ameshtuka, anatetemeka. Huyo hana nguvu. Kwa shetani ni teke tu, anakuliwa na shetani. Lakini aliyetulia na amani ya Kristo anasema najua aliye ndani yangu ni mkubwa. Huwezi cheza na huyo mtu, because that peace is the presence of Jesus. Remember the Bible says Jesus is the King of peace. So ukiona mtu ametulia, ana hali ametulia, si kwamba ni mjinga, anajua aliye ndani yangu ata sort these issues. I know, I know, I know that Jesus is my Savior. Mambo yakija yakusunguke, yakuje, ukataliwe, useme hii whatever, whatever happened, I know, I know, I know that Jesus is
my Savior.
And you talk to yourself, unajiongelesha mwenyewe, najua Yesu Kristo ni mwokozi wangu, na nikiwa naye nitashinda. Nisiposhinda leo, kesho nitashinda. Haleluya! Hiyo ni ishara kwamba umetosheka na uwepo wake, umekubalia neno yake kutawale, kwa sababu hiyo neno ndio inakuambia anashughulika, anafanya kitu, so utaweza kulala vizuri kwa amani. That's why maandiko inasema wale wake anawapeanga usingizi kama watoto wadogo, analala tu. Lakini look at us, nazunguka saa 6 macho, saa 7 macho, saa macho. Na si kwamba unaomba, no, moyo umeteswa na hali na mambo ya dunia. Let Jesus satisfy you. Rest with assurance that the one who saved me will sort my life. No matter what
May come my way,
my life is in
your hand.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Be contented with God's promises. No one here is late for God's intervention. Say to your neighbor, you are not late. Namaanisha haujachelewa.
Na kama ungechelewa Mungu angesema. Angesema. Lakini hujachelewa. Kama Mungu hajasema, hujachelewa. Tulia. Tulia, tulia na ujue
Mimi ni Mungu, Mungu wako.
Unasikia hiyo? Tulia, tulia na ujue
Na ujue mimi ni Mungu, Mungu wako.
In Jesus' name we pray. I want to urge you as I conclude my message today. Do not allow anything to take the place of God in your life. Anything I mean, all created things. Tuheshimu Mungu na tumpe nafasi ya kwanza na mambo yake na ibada zetu na Mungu. Tusikubali chochote kiingie katikati. Hiyo itamaanisha hawa watu wamechukua Mungu kuwa kila kitu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya ishara na miujiza. Wewe tangu usome masomo ya dunia hii ufike mahali umefika mpaka sasa, uliona wapi ndege anaitwa kunguru? Ha? Those vultures, Kiingereza. What do you call it in English? Yeah? Ni mnyama ambaye anakula nyama, si ndio? Lakini Mungu alimtumia kufanya nini? Kubeba chakula hizo nyama. Na hata kula anapelekea nani? Elijah. Look at that miracle. It tells you, angalia story ya this strong man. Anafunja simba, na kwa carcasses ya simba nyuki zinatengeneza nini? Asali. Na anasema kutokana na kile kinakulanga watu kumepatikana kitu ya kukula. Yaani Mungu anatumia the worst scenario ever to show you he can use any situation to deliver you. He can use anything to answer your prayer. If only you hold him number one without changing your mind. Ndege anaambiwa beba hii nyama, na labda ana njaa na haiwezi kula mpaka alete Elijah. Look at that. If God owns our life, let us show him it's all about him. Lakini tuache kuyumbayumba na kupea Mungu ibada hazijakubalika, kwa sababu tunatafuta kutosheka kwa vitu zetu wenyewe badala ya kutosheka na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Yesu, makofi mazuri sana.